Ndugu wanahabari, kama mnavyofahamu, tupo katika wiki ya kuelekea kwenye sikukuu za mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka, zikiwepo za Krismas na mwaka mpya, ambapo wananchi wanakuwa na shughuli nyingi za maandalizi, zikiwepo za kusafiri kuelekea maeneo mbalimbali hapa nchini kwa mapumziko. Hali ya ulinzi na usalama ya nchi kuelekea katika sikukuu hizi ipo shwari, kwani matukio makubwa na madogo yanaendelea kudhibitiwa. Ndugu wanahabari, kumekuwepo na hulka ya baadhi ya watu wasiotaka kutii sheria za nchi kujiingiza katika vitendo vya kiuhalifu vikiwepo vya uporaji, uvunjaji wa nyumba, utapeli, wizi na kutotii sheria za usalama barabarani tunapoelekea katika sikukuu kama hizi. Jeshi la Polisi katika kudhibiti matukio ya aina hiyo kuelekea siku hizo za mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka, nchi nzima limejipanga vizuri kuhakikisha kuna kuwepo na doria za miguu, magari, pikipiki na kutumia mbwa na farasi katika kubaini na kuzuia uhalifu wa aina yoyote ile. Kufanya misako na operesheni pia dhidi ya wahalifu wanaopanga kufanya uhalifu wa aina yoyote ile. Ndugu wanahabari, aidha Jeshi la Polisi litaendelea kutoa elimu kwa wananchi ya namna ya kubaini, kuzuia, lakini pia kujiepusha na vitendo vya uhalifu, kwani usalama unaanza na mtu mwenyewe. Pia tutashirikiana na kamati za ulinzi na usalama katika nyumba za ibada ili kwa pamoja kwa kushirikiana nao, yaani sisi Jeshi la Polisi na hao viongozi wa kamati za ulinzi na usalama, ili kuhakikisha kwamba tunabaini na kuzuia vitendo vyovyote vile vya uhalifu wakati wa ibada za mkesha na zile zitakazofanyika mchana. Ndugu wanahabari, kuhusiana na kudhibiti ajali za barabarani, natumaini mmeona kikosi cha usalama barabarani nchi nzima wameongeza jitihada za kukagua magari hususan mabasi ya abiria. Askari wameongezwa ikiwa ni pamoja na kujumuisha wale wa usalama barabarani na wale wa vitengo vingine ili kudhibiti wale madereva ambao pamoja na kupewa elimu kwa muda mrefu lakini bado wanaendelea kukiuka sheria za usalama barabarani au wale watakaokiuka sheria za usalama barabarani kipindi hiki cha kuelekea kwenye sikukuu na wakati wenyewe wa sikukuu. Aidha, kuhusiana na upandishaji wa nauli za mabasi, tunaendelea kushirikiana na wadau wengine kudhibiti uhalifu huo. Jeshi la Polisi litashirikiana na wadau wengine wakiwepo wamiliki wa mabasi, lakini wakiwepo pia LATRA, kwa sababu kwa pamoja tunataka mwananchi alipe ile nauli inayostahili na si vinginevyo. Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi linatoa wito kwa wananchi wote, kwa pamoja lengo letu liwe moja la kuwa salama. Yaani kila mmoja awe na lengo kwamba ninaomba, ninataka niwe salama, pamoja na baraka za Mwenyezi Mungu, lakini nataka niwe salama kuelekea katika sikukuu hizi, kwani kwa kila mmoja kutambua usalama unaanza na mtu mwenyewe, na kwamba wote kwa pamoja tunapaswa kutii sheria. Hivyo tushirikiane kwa pamoja kubaini na kuzuia vyanzo vya uhalifu wa kijinai na ukiukwaji wa sheria za usalama barabarani. Pia wananchi wachukue tahadhari kutokuacha nyumba zao bila uangalizi wanapotoka kwenda maeneo mbalimbali, na kamwe wasiwe chanzo cha uhalifu, kwa sababu wakati mwingine mwananchi mwenyewe anaweza akawa chanzo cha uhalifu, kuacha mwanya kwa wahalifu wakatimiza lengo lao, lakini pia unaweza ukawa chanzo cha uhalifu kwa kufanya uhalifu wewe mwenyewe. Ndugu wanahabari, katika sikukuu hizi hatutegemei kuwepo kwa disco toto. Kwanza kwa sababu za kiusalama kwa watoto, Kwani maeneo hayo kila wakati yameonekana kutokuwa na vigezo vya kiusalama kwa watoto. Pili, ni kwa sababu za kiafya, kama tunavyoendelea kupewa tahadhari na serikali na wataalamu wa afya kuhusiana na ugonjwa wa uviko 19. Tukumbuke mikusanyiko ya namna hiyo sio ya lazima. Yaani disco toto sio mikusanyiko ya lazima. Kwa hiyo hatutegemei kwamba itakuwepo. Mwisho, kila mzazi atambue, akumbuke, atambue na akumbuke sheria za nchi zinamtaka kuwalinda watoto. Asanteni sana kwa kunisikiliza.